Ndizi zina afya nzuri sana, zinafaa, zina ladha nzuri na ni mojawapo ya matunda ya bei nafuu zaidi unaweza kununua. Hii inawafanya kuwa chaguo bora kwa mtu yeyote anayependa kula kwa afya. Ingawa ni asili ya Asia ya Kusini Mashariki, lakini kwa sasa kila sehemu ndizi zinapatikana. Ndizi zina virutubisho vingi muhimu na zinaweza kunufaisha na kupunguza uzito, usagaji wa chakula na afya ya moyo. Hapa kuna faida za kiafya za ndizi. Ndizi zina kiasi cha kutosha cha nyuzinyuzi na vioksidishaji kadha. Ndizi moja kubwa ya wastani ya gramu 126 pia ina virutubisho vingi ikiwa ni pamoja na choline 112, mafuta gramu 0, protini gramu 1, wanga gramu 29, nyuzinyuzi gramu 3, vitamin 12% ya thamani ya kila siku, DV, kuna riboflavin 7% ya DV, folate 6%, niacin 5%, shaba 11%, potassium 10% na magnesium 8%. Ndizi moja hutoa takriban choline 112 na inajumuisha takriban maji na wanga peke yake. Zinashiriki protini kidogo na hazina mafuta. Ndizi za kijani kibichi ambazo hazijaiva huwa katika muundo wa wanga na aina ya nyuzinyuzi zisizoweza kumeng'enyeka ambazo tutazipata hivi karibuni. Tunda linapoiva ladha yake inakuwa tamu huku maudhui ya nyuzinyuzi yakishuka. Inaweza kuboresha viwango vya sukari ya damu. Ndizi ni tajiri katika nyuzinyuzi munyifu wakati wa kuyeyusha chakula. Nyuzinyuzi munyifu huyeyuka katika kiovu na kuunda geli. Pia ndiyo inazozipa ndizi umbo lake kama foam. Ndizi ambazo hazijaiva pia zina wanga nyingi ambazo hazijayeyushwa na mwili. Kwa pamoja, aina hizi mbili za nyuzi zinaweza kudhibiti viwango vyako vya sukari baada ya mlo. Zaidi, zinaweza kusaidia kudhibiti hamu kwa kupunguza tumbo lako kutoweka chakula kingi. Na hii ndiyo faida ya ndizi. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje mipaka ya Tanzania.